Judges 6:10 kwa haraka kidogo. Judges 6:10. Alafu wasomaji baada ya hiyo utatafuta First Chronicles 22:17. Songa mbele.
I told you that I am the Lord your God, and that you should not worship the gods of the Amorites, whose land you are now living in.
Oh.
But you did not listen to me.
Asante sana. Rejea kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili.
6.
6:10. Judges 6:10.
Biblia inasema hivi. Kisha nikamwambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiiche miungu ya Waamori ambayo waketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
Lakini
Hamkutii sauti yangu.
I say to you, I am the God, I am the Lord, your God. Do not worship the gods of the Amorites, in whose land you are living. Hey. But you did not listen to me. I said you do not. I said to you, I am the Lord. Do not the gods of, in whose land, in whose land, kuna the land ambayo una Waamori na sio yako, na Waamori wako na miungu, wako na miungu yao, lakini wewe unaishi kwa nchi ya Waamori wenye wako na miungu yao, lakini hauishi kuabudu miungu yao. Wewe unaishi kwa nchi yao na Mungu wako, na Bwana Mungu wako. So Bwana Mungu wako anaweza sababisha uishi kwa nchi ya Waamori yenye sio yako, na unaishi hapo na Mungu wako. Na, haleluya. Na ukiishi kwa nchi yao na Mungu wako, usiabudu miungu yao, maana Mungu anakuambia yeye ni Bwana Mungu wako. Miungu yao, ukiwa na Mungu wako, miungu yao ni useless. Sasa miungu yao inakuwa useless kwa sababu uko na the Lord your God. Ukiwa na the Lord your God, miungu yao inakuwa useless. Ukiwa na the Lord your God, madawa yao ni useless. Ukiwa na the Lord your God, majini yao ni useless. Ukiwa na the Lord your God, uchawi wao ni useless. Ukiwa na the Lord your God, majivu yenye wanaweka ni useless. So ukiishi kwa hiyo nchi yao, usiabudu miungu yao, maana uko na Mungu wako. Haleluya. So Mungu wako atafanya uishi kwa nchi yao na wasikufanye chochote. Mungu wako atafanya uishi kwa nchi yao na wasikufanye kitu.